Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu, wassalatu wassalam ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Muhadhara huu ni kuhusu wanawake, lakini kwa hakika ni kuhusiana na Waislamu wote kwa ujumla. Anwani za muhadhara huu tuzipange hivi: tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mtazamo wa watu wa Magharibi. La pili, tumtazame Mtume Muhammad kwa mtazamo wa Kiislamu. Na la mwisho, tumwangalie Mtume Muhammad maagizo yake kuhusiana na wanawake kwa ujumla. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Qur'ani ilishaahidi siku nyingi, yani Mwenyezi Mungu alishaahidi ndani ya Qur'ani na alimfahamisha Mtume Muhammad kwamba yeye utajo wake utaendelea milele, pale aliposema warafa'na laka dhikraka, tumenyanyua ewe Muhammad utajo wako. Haikusemwa tumelinyanyua jina lako, bali tumenyanyua utajo wako. Maana ingekuwa ni kunyanyuliwa jina la Mtume sallallahu alayhi wasallama, ingekuwa ni jina basi tu, lakini kunyanyuliwa utajo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama maana yake ni sifa zake kuwa juu na jina lake kuwa juu, naye kuwa juu ya kila kitu sallallahu alaihi wasallam. Nasema warafa'na laka dhikraka, tumelinyanyua ewe Muhammad, au tumeunyanyua ewe Muhammad, na ndio sahihi, tumeunyanyua utajo wako. Yani tumeunyanyua utajo wako kwenye nini? Kwa kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama uko juu. Ndio sababu Qur'ani tukufu hii ni tuyote tuifanye ni introduction ya hicho ninachotaka kukisema. Ndio maana Qur'ani tukufu kuna aya nadhani ni sura ya 3 aya 81. Mitume wote wametangaziwa, waliwahi kutangaziwa na Mwenyezi Mungu na kupewa ahadi, yani kuchukua maagano na Mwenyezi Mungu kwamba ikiwa atatokea Mtume Muhammad, mitume wote watakuwa wako chini ya Mtume Muhammad. Sura ya 3 aya 81. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, kumbuka pindi Mwenyezi Mungu alipochukua kiaga na mitume wote. Lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bih wa latansurunnahu. Kumbuka Mtume Muhammad aambiwa, na mimi na wewe tunaambiwa, na kila anayesoma Qur'ani anaambiwa, kumbuka wakati ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipochukua maagano na mitume wote. Sasa kwa nini wewe unaambiwa kumbuka? Ndio Qur'ani inavyotufundisha kwamba chukua hii ni kumbukumbu, kumbukumbu ambayo Mwenyezi Mungu anakutangazia ni tukio lilotokea miaka mamilioni nyingi iliyopita, mabilioni na mabilioni huko, lakini sasa lile tukio limewekwa ndani ya Qur'ani iwe ni reference yako. Reference ni kwamba ndio marejeo yako, ndio kumbukumbu, ndio ikaambiwa wa idh akhadha Allahu, kumbuka pindi Mwenyezi Mungu alipochukua mithaqan nabiyyin, kiaga na mitume wote. Lama ataitukum min kitabin wa hikma, ikiwa nitakupeni nyinyi, aliwaambia hivi, ikiwa nitakupeni nyinyi mitume wote kitabu na hikma, yani kitabu na hikma ni kwamba ndio huo utume wenyewe. Thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum, kisha akakutokeni mtume mwenye kusadikisha yale ambayo mnayo nyinyi. La tu'minu nabi, yani lazima mumwamini. Yani kama nyinyi mitume wakimwamini mtume wao, ina maana watakuwa ni waumini wa mtume nani? Muhammad. Akitokeza Mtume Muhammad, wao watakuwa ni waumini na mtume, yani yeye wao watakuwa wanaongozwa sasa na Mtume Muhammad. Wala tansurunna, na mtamtetea. Moja ya vitu, moja ya aya zote ni tukufu, lakini moja ya jambo ambalo wapata sasa msaada wa kulijua, kumbe Qur'an yaonyesha mambo ambayo mitume wamewahi kuchukua mbele ya Mungu, jambo la miaka milioni nyingi iliyopita, kuonyesha kwamba ni maagano. Ndio pale akaambiwa Mwenyezi Mungu anawaambia mitume, aaqarartum wa akhadtum ala dhalikum min isri, wa akhadtum ala dhalikum isri, kwamba mmekubali na mmechukua hiyo ni ahadi yangu kwenu. Qalu waqararna, wakasema tumekubali. Mwenyezi Mungu akamwambia fashahadu, basi nyinyi mshuhudie katika nafsi zenu na mwashuhudize wengine. Wa ana ma'akum minashahidin. Hapa ni asili ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimaqam, kiasli, jina lake lilinyanyuliwa kabla hata hajazaliwa. Maana hao mitume wanaambiwa hayo yote, Mtume Muhammad bado hajatokea. Kwamba ikiwa atakutokeeni mwenye kusadikisha mlokuwa nayo, basi lazima mumwamini na mumfuate. Sasa hapa tunaweka nukta ya kwamba ile warafa'na laka dhikraka, tumeunyanyua utajo wako, kumbe ni utajo wake Mtume Muhammad kabla hajazaliwa na baada ya kuzaliwa. Na kunyanyuliwa utajo wa Mtume Muhammad katika zama hizi, tunachokiona cha ajabu sana ni pale ambapo hata wasiokuwa Waislamu tena ambao ni wataalamu wakubwa katika ulimwengu huu wa sasa wanamkubali Mtume Muhammad. Sijui kumwamini, maana kuna kukubali na kuamini vitu viwili tofauti, lakini mimi naona waliokuwa wengi walimkubali. Kwa sasa wengi niliowasoma mimi sijawahi kupata historia yao kwamba walisilimu. Wengi, baadhi yao walisilimu, lakini wengi walimkubali tu. Kwa mfano Yuko dada mmoja, kwa sasa nyinyi wanawake nimtaje mwanamama, anaitwa Annie Besant. Huyu namnukunukuu sana katika hotuba zangu. Kwa sababu gani namnukuu? Alikuwa ni champion of human rights, ndiye bingwa wa haki za binadamu katika hii dunia kwa wakati huo. Mwaka 1931 ndio mwaka aliokufa, lakini mwaka 1930 hivi aliandika kitabu kinachohusiana na maisha ya Mtume Muhammad. Bahati nzuri ni moja ya nukuu ambazo ninazo, yani ya vitabu ambavyo ninavyo. Pale utaona warafana laka dhikrak, na tumenyanyua jina lako, kwa sababu hawa watu sio kama tu anasema, ni ilhamu Mwenyezi Mungu anaoingiza katika akili zao. Yafikia mahala wanamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vile inavyotakiwa. Na mnukuu alisema, it is impossible for anyone who studies the great prophet of Arabia, who knew how he lived and how he taught, to have nothing but reverence to this great prophet of Arabia. Asema haiwezekani kwa mtu yoyote ambaye kamsoma, kamfuatilia Mtume Muhammad. Kustadi kitu ni kufuatilia, ambaye alijua namna alivyoishi na akajua namna alivyofundisha. Asema haiwezekani kwa mtu huyo kuwa na kitu kingine zaidi kuliko utiifu kwa bwana huyu mkubwa. Swaleni Mtume Muhammad. Sasa kwa nini namnukuu huyu? Ni kwa sababu hii kuwa ni bingwa wa haki za binadamu ni kuonyesha kwamba Mtume Muhammad yeye kuwa ni bingwa wa haki za binadamu ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ulimwengu wa kimagharibi, kwa watu waliomsoma Mtume vizuri, wanakubaliana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwaga damu, haikuwa ni sababu ya kumwagika damu katika dunia, bali ilikuwa ni sababu ya amani katika dunia. Mmenielewa vizuri? Narudia kusema, yeye kuwa bingwa wa haki za binadamu ni kuonyesha kwamba Mtume Muhammadi kukubalika na bingwa wa haki za binadamu ni kwamba wale waliomsoma vizuri Mtume wakamjua Mtume vizuri hawakubaliani na propaganda kwamba Mtume alikuja kusababisha umwagikaji wa damu katika dunia, bali Mtume alikuja kuleta amani katika dunia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyinyi wanawake mnaweza kuchukua katika hadhara hii kwa upande wenu mkafanya slogan yetu ya mwaka huu ikawa kwamba Mtume ni amani, Mtume ni amani. Kwa hiyo hapa unapata nafasi ya ndio maana Mtume Muhammad mafunzo yake yote ni kutosababisha machafuko katika dunia. Angalia pale hutuba yake ya mwisho, Mtume asema inna a'radakum inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yaumikum hadha. Haya maneno aliyasema ni hutuba ya mwisho akiwa viwanja vya Arafa, hija yake ya mwisho. Asema hakika inna aradhakum, inaanza hivyo, hakika heshima zenu, Maana hapa anazungumza na wanadamu wote, kwa sababu mtume kaletwa kwa watu wote, ndivyo sivyo? Inna a'radakum, hakika heshima zenu, wa dima'akum, na damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, haramun alaikum, ni haramu kwenu nyinyi, ka hurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa haramu ya siku yenu hii. Yani heshima ni vipi? Kwamba akizungumzia hapo kama anatuambia kwamba katika mafundisho ambayo yeye anayahitimisha, umri wa kuyahitimisha, kuyafikisha mwisho mafundisho hayo umefika, lakini jambo la kuchukua la mwisho mwisho ni hili kwamba katika mafundisho yote ya Uislamu niliyofundisha, haya mambo matatu muyazingatie, kwamba heshima zenu ni haramu bainakum, heshima zenu, damu zenu, mali zenu ni haramu baina yenu kama ilivyokuwa haramu siku yenu hii. Umeeleweka eh? Ina maana katika Uislamu kuvuruga heshima ya mtu haifai. Ndio maana katika moja ya madhambi makubwa ni alghiba, usengenyaji. Dhikru akhaka bima yakrahuhu. Na usengenyaji ni nini? Ni kumsema, kumtaja mwenzako kwa jambo ambalo akilisikia kwa kawaida atachukia. Maswahaba akamuuliza Mtume, fa in kana fi akhi ma aqul, je, ikiwa kwa huyu ndugu yangu ninayemsema analo hili nalomsema, je vipi? Akasema in kana fi akhika ma taqulu faqad ightabtahu wa in kana laisa fi akhika ma taqulu faqad bahattahu. Ikiwa kwa ndugu yako lipo ambalo unalomsema nalo lakini ni baya, umemsengenya. Kama hakuna, umemzushia. Kwa hiyo katika kuchunga ile heshima, Uislamu kuweka vipengele, yani huruhusi wewe tu umseme mtu vibaya, umsengenye kwamba fulani huyo tabia yake mbaya hivi hivi hivi. Tafuta namna ya kumnasihi, si kumsema vibaya. Tuko na pamoja, si kumchafua. Ikawa kuchafua heshima ya mtu haifai, na heshima ya mtu ni katika haki za binadamu, ndivyo sivyo? Lakini dimaakum, damu zenu ni haramu baina yenu. Mtume hapa alikuwa anakusudia kusitokee watu kuuana uana. Katika Uislamu jambo ambalo limeharamishwa ni kumuua mtu pasi na haki. Ni mafundisho ya Kiislamu. Lakini la tatu, mali zenu. Hebu chunguzeni haya matatu, kwa kawaida ndio yanaoleta machafuko katika dunia na ndio asili ya uadui katika dunia, ndivyo sivyo? Yaani ukisikia mtu ni adui wa mtu, hatovuka ya mambo matatu: ima heshima au damu au nini au mali. Hawezi akavuka vitu vitatu. Niambie cha nne nkipi labda? Kwamba mtu ima atamchukia mtu kwa sababu ya watoto wake, mtu huyu ni mkorofi kwa wanangu, ndio dima, ndio damu hiyo. Ni mkorofi kwenye mwili wangu, ni mkorofi kwenye, ndio damu, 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 nafsi ni damu. Tukuna pamoja. Watoto, ndugu, jamani, namchukia kwa sababu anamchukia ndugu yangu, damu hiyo. Sikuna pamoja. Kwa Mtume akaweka hivi vipengele vitatu, na ndio vinavyosumbua machafuko yote ya dunia unaoyaona. Wallahi ladhim, ni kukengeuka haya maamrisho matatu ya Mtume Muhammad. Mali, kunyang'anyana mashamba, kunyang'anyana viwanja, kunyang'anyana kadha wa kadha, pesa, kumuibia mtu, Kutokuwa mwaminifu kwa mtu, yote analeta nini? Uadui. Kana pamoja. Sasa Mtume akaweka mukhtasar haya matatu, na haya matatu ndio kilio cha haki za binadamu. Sasa champion of human rights, bingwa wa haki za binadamu, alivyomsoma Mtume katika vipengele vya haki za binadamu, maana yeye alikuwa akimsoma Mtume katika fani yake. Alipomsoma Mtume katika haki za binadamu, alifika mahala akasema hakuna ambaye anaweza kafikia kiwango cha juu cha utoaji haki kama mafundisho ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe waruhusiwa kusema Mtume ni amani. Kwa maana sasa changamoto akina mama, ukishikamana na Mtume Muhammad, ukisema mimi mpenzi wa Mtume, umetangaza jambo kubwa. Maanake wewe umetangaza kwamba utamfuata Mtume katika hivi vipengele vya haki za binadamu, sio? Wewe si mvurugaji heshima ya mtu wala damu ya mtu wala mali ya mtu, bali wewe ni mtetezi wa heshima za watu. Na haya matatu ndio ukisikia mtu huyu ni mwema sana kwa jamii, kwa watu, huo wema wake hautovuka mambo matatu: ni kuwaheshimu watu na utu wao bila kuwabagua. Maana ukisema ubaguzi, dunia sinapiga vita ubaguzi. Sasa ubaguzi kwenye haya matatu unaingia kwenye nini? Tujibuni tu: heshima, damu, mali. Ubaguzi ni sawa sawa. Ubaguzi unaingia kwenye heshima na damu. Uislamu haukubali ubaguzi. Ndio sababu profesa yule ni Thomas Carlyle, ye katika kumsoma Mtume Muhammad, nilisema tutaangalia mitazamo gani ya watu wa magharibi na mitazamo ya Kiislamu hapo hapo, alafu tu tunazungumza hapo hapo na nyinyi wanawake, lakini pia na hawa wazee hapa na Waislamu wote kwa ujumla. Profesa mmoja anaitwa Thomas Carlyle. Nimefurahi kwenye kitabu ambacho nacho kinaitwa On Heroes. On Heroes, na wewe kitafute kama ni mpenzi wa kusoma vitabu. On Heroes, alafu The Heroes, The Heroic of History. On Heroes, The Heroes, Heroic of History. Hicho kitabu ndio chaitwa hivyo. Kaandika Thomas Carlyle katika maneno ambayo yanakuhusuni sana wanawake na anahusu jamii ya ulimwengu mzima. Alisema maneno kwamba yes, the world today is in the dire need of a man like Muhammad to solve its complex problems. Huyu si Muislamu, ni Mwingereza. Wakati mpaka anayeandika haya maneno mpaka leo ni miaka 147 imepita. Miaka 147 imepita. Miaka mitatu kabla ya kufa ndo aliandika kitabu hicho. Mpaka leo ikafa ni miaka 144 imepita, lakini asema the world today is in the dire need of a man like Muhammad to solve its complex problems. Dunia ya sasa, dunia ya leo iko kwenye mahitajio ya dharura, ile dire need. Sasa dire need Kiingereza maana ni yale mahitaji ambayo yanahitajika mno kwa ajili ya dharura kubwa iliyotokea.
Sasa hebu tafakari, miaka 147 asema the world today is in the dire need. Ulimwengu wa sasa uko kwenye mahitajio ya dharura mno, of a man like Muhammad, ya kumpata mtu ambaye ni kama Muhammad. Ndugu yangu Muislamu, twende pamoja hapo. Hivi mtu kama Muhammad maana yake ni nini? Ni yule alimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni role model, yani ni kiigo, ni uswatun hasana. Yule ambaye kaamua hatua zake akitembea, akikutana na mkubwa anachunga kwamba Mtume kafundishaje nikikutana na mtu huyu mkubwa. Akikutana na mnyonge anachunga kwamba Mtume kafundishaje nikikutana na mnyonge. Akikutana na mtu wakati anachunga kwamba Mtume kafundishaje nikikutana na mtu wa namna hii. Akila pia anachunga, je, katika kula Mtume kafundishaje? Hata akiingia chooni anatazama Mtume kafundishaje. Hata akilala Mtume kafundishaje kulala. Je, kuamka Mtume kafundishaje? Huyo ndio mtu like Muhammad, is the man like or woman like Muhammad, ndiye mtu anayefanana na nani? Na Mtume Muhammad. Yaani yule ambaye kamfanya Mtume ndiyo kiigo chake, ndiyo kielelezo cha maisha yake. Sasa mtu wa namna hiyo anasema, manake kwa nini aseme mtu kama Muhammad? Sababu anajua kabisa kumpata yeye mwenyewe Mtume Muhammad haiwezekani, watapatikana watu kama tu Mtume Muhammad. Kwa hiyo akasema kwamba ulimwengu wa sasa uko kwenye mahitajio ya dharura ya kumpata mtu kama Muhammad. Kwa ajili ya nini? To solve its complex problems, kutatua matatizo yake yale magumu ya ulimwengu. Sasa mimi nikuulize swali, miaka 100 iliyopita mtu anasema ulimwengu uko kwenye dharura kubwa. Je, sisi watu wa zama hizi tuko kwenye dharura kiasi gani cha kumhitaji mtu kama Mtume Muhammad? Sasa wito hapa sasa nizungumze na nyinyi wa kina mama hapa. Maneno haya anayozungumza huyu bwana, maana yake kwa maana nyingine ni kwamba watu wamsome sana Mtume, mrudi mjitahidi kuisoma dini. Dini haina ukubwa. Dini unaweza ukisoma ukawa mtu mzima hivi hivi unasoma dini. Kwani maswahaba wa Mtume walisilimu ni watu wazima. Kwa ina maana lazima umsome Mtume ili umfuate. Kwa hiyo wito wangu kwenu nyinyi akina mama, darasa za kina mama msiziache, lakini pia na kina baba, kwamba watu wamsome sana Mtume, kwa sababu wewe unajisikia. Hebu nikuulize swali lingine, ili ni swali zuri ambalo litakufurahisha. Kama Muislamu unajihisi fahari kiasi gani kwa wasiokuwa Waislamu? Tena si tu wasiokuwa Waislamu, wataalamu tena wa bara la Ulaya wanaamua kumkubali Mtume Muhammad kwa kiasi hicho. Wewe unajihisi fahari kiasi gani na mtume wako Muhammad? Sasa utajihisi fahari basi bila kumsoma? Kwa hiyo mchukue maamuzi ya kusoma, na mtu yoyote unaweza ukasoma na ukaelewa ukiamua kusoma. Huo ni mwito wa kwanza ambao uko ndani ya darasa hili. Kwa hiyo pale tukirudi wote pale warafa'na wote warafa'na. Nyinyi ni watu wa madarasani, nyinyi mnasoma warafaa, lakini muendeleze kusoma. Warafa'na laka dhikraka, Warafa'na, mmeiona katika dunia, tunazunguruka dunia na hiyo warafa'na laka dhikrak, na tumenyanyua utajo wako ewe Muhammad. Ndio hao sasa wakina Thomas Carlyle, hao wakina Annie Besant, hao wakina tena. Nyinyi mnasoma kitu kikubwa, mafundisho ya Mtume Muhammad. Ngoja, kuna mtu mmoja anaitwa Johann Goethe, huyu ni Mjerumani. Mjerumani. Unajua tumetoka wapi? Yule Thomas Carlyle, mnanisikiliza kitu kwa pamoja? Thomas Carlyle yule ni mtu wapi? Uingereza. Annie Besant yule ni Mwingereza, Muhindi Mwingereza. Sasa Ujerumani kwa Johann Goethe, ye alivyomsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamsoma Mtume. Katika kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale mafundisho ya Mtume akayasifu, akasema his teaching is like almighty stream that is flowing continuously, bestowing peace and love to all mankind. Sallu ala nabi. Huyu kitu alichokuwa kikizungumza ni sirru kalami rasulillah, sirru ilmi rasulillah, sirru mutabaati rasulillah. Alikuwa azungumzia vitu vitatu: siri ya elimu ya Mtume Muhammad, siri ya maneno ya Mtume, siri ya kumfuata Mtume. Akasema is like almighty stream, ni kama mkondo wa maji ambao ni mtukufu, that is flowing continuously, ambao huwa unatiriza maji kila wakati. Na ukitiriza maji kila wakati, ule mkondo kwamba hausimami. Yani yale mafundisho ya Mtume Muhammad kafananisha na mkondo wa maji ambao unamwaga maji hausimami katika kumwaga maji. Lakini anasema faida zake, bestowing peace and love to all mankind, unatoa amani, mapenzi kwa wanadamu wote. Ndio maana nikasema hivi, tuichukueni slogan, tutengenezeni slogan yetu hapa katika darasa yetu kwamba kwa mwaka huu tu iwe tuchukue kwamba mtume ni amani. Ndio maana huyu anasema kwamba mafundisho ya Mtume Muhammad yanamwaga katika dunia amani na mapenzi kwa wanadamu wote. Kwa sura hii ni kwamba unajifunza nini wewe unaisikiliza darasa hii? Unachojifundisha ni kwamba kwanza, warafa'na, yani sio warafa'na smaka, warafa'na lakasmaka, kwamba hakusema tutanyanyua jina lako, hapana, na tumenyanyua utajo wako, kwamba mtume anatajwa na wanaompenda na wasiompenda wanalazimika wamkubali. Kwa sababu gani? Unajua, ndivyo mwanadamu alivyoumbwa. Yaani moyo wa binadamu ulivyoumbwa ni kwamba la sawa, moyo unasema hii sawa, lisilokuwa sawa inasema hiki sio sawa. Mioyo ya wanadamu wote inasema neno moja kwamba huyu ni sawa sawa, huyu ni kweli, tunamkubali Mtume Muhammad. Ndimi sasa ndio inasema hafai, lakini moyo unasema tunamkubali. Ndimi unasema sikubali, ulimi unasema sikubali, lakini moyo unasema twamkubali Mtume Muhammad. Ndio sasa, mbona wazungu hawa Wanamkubali mtume lakini hawakusilimu. Ni tatizo la ulimi sasa. Ndio maana mtume akasema kufa alaika hadha, chunga huu, chunga. Fa ashara ila lisanihi, akaishiria kwenye ulimi wake, chunga huu. Maana ulimi hauna ukweli, ila moyo ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu hauna nafasi ya kusema uongo. Moyo cha kweli nasema kweli, kibaya nasema kibaya. Ndio maana kwa kutumia huu moyo wetu, kila mmoja hapa anajijua baina yetu kwamba mimi kwa niliyoyafanya jana usiku, niliyoyafanya juzi, niliyoyafanya wiki hii, niliyoyafanya mwezi huu, niliyoyafanya mwaka huu, ninayoyafanya kadha wa kadha kadha wa kadha, kama nikifa sina salama na adhabu ya kaburini. Mtu si anajua? Unajuaje? Lakini ukiulizwa wewe vipi, sasa mimi Muislamu safi, mimi Muislamu safi, lakini moyo na kimoyo moyo najua, lakini ule moyo unasema, wewe ulimi ukisema mimi Muislamu safi sana, moyo unagura unasema Kwa sababu balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Hizi aya tuzisome pamoja nikizisoma. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, bali mwanadamu kwa nafsi yake anajijua zaidi kwa kutumia moyo wake. Moyo, nafsi, akili, hivi vitu vitatu huwezi kuvidanganya wala haviwezi kusema uongo. Walau alqa maadhira, ajapo atatoa vijisababu vingi vingi, nyudhuru nyingi nyingi, unajua mimi sikukusudia, sikufanyaje. Moyo unafanya Akili nayo inauliza kweli hayo? Kwa hiyo hapa bahati nzuri, kwa matendo yako unayoyafanya kila siku unajijua kwamba mimi kama nafa sasa hivi sina salama. Mwenyezi Mungu atujalie kikao hiki iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu tusamehe. Sasa hii ndio sababu hawa watu wa magharibi wanamzungumza mtume vizuri, alafu baadhi yao wanasilimu, wengine anabaki vile vile. Ni historia tukamzungumza Mtume Muhammad vizuri. Si hao tu, bali hata utakuta kuna watu wengine kiangaingia kwenye mitandao kabisa, mtu anahutubia watu anaambia, jamani, Uislamu ndio dini ya sawa sawa. Nyie hamjaona kwa mitandao huku, Uislamu ndio dini ya kweli, ni sawa sawa. Akisema hivyo, kesho bado si Muislamu. Ni kwamba moyo pale kasema kwa kutumia moyo, ulimi ndio unaokataa. Haturudini huku. Huyu Mjerumani anasema mafundisho ya Mtume Muhammad kazi yake ni kutoa amani na mapenzi ya kweli kwa watu wote, hakubagua, kwa watu wote. Ndio maana Mtume ni amani. Mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayabagui. Ndio maana Muislamu unatakiwa kumtendea wema jirani yako hata kama sio Muislamu. Haya mafundisho ya Mtume Muhammad. Sijui, sina hakika na mafundisho ya wenzetu wasiokuwa Waislamu, lakini sisi mafundisho ya Kiislamu tunafundishana kwamba kila mtu lazima umpe nafasi ya utu wake, wala usimtendee ubaya asiokuwa Muislamu kama hajakufanyia ubaya wa aina yoyote. Ndio Qur'ani inavyotuambia, usimtenge, shirikiana naye katika yale mambo ambayo sio ya kiitikadi, mambo ya kijamii mnashirikiana kawaida, na wala sio kweli Kwamba kwa sababu wewe ni Muislamu, jirani yako si Muislamu, kafiri ule shirikiani naye. Mafundisho ya Kiislamu hayako hivyo. Sasa si kweli kwamba his teachings like almighty stream that he bestowing peace and love to all mankind, kwamba mafundisho yake Mtume Muhammad ni kama mkondo mtukufu wa maji, mkondo ambao unamwaga. Kazi yake ni kumwaga amani na mapenzi kwa watu wote. Sisi Waislamu hatuna khiana na mtu, wallahi ladhim. Uislamu ni kumpenda kila mtu. Bahati mbaya Waislamu tunachukiwa karibia na kila mtu, eh? Tena huna kosa, unaweza ukachukiwa kwa sababu umevaa hijabu tu, jambo la ajabu kabisa. Lakini sisi hatuko hivyo, hatukufundishwa hivyo. Islam tunafundishwa amani, tunafundishwa upendo. Na Mtume alivyosema, inna a'radhakum, hakika heshima zenu, wa dima'akum, na mali zenu, na damu zenu, wa amwalakum, na damu zenu, haramu bainakum, ni haramu kubwa iliyo baina yenu. Hakusema kwa ajili ya Waislamu tu, kasema kwa watu wote. Kwa hiyo upande wa wasiokuwa Waislamu, Mtume Muhammad wanamtazama hivyo. Nazungumzia hawa waliomsoma, sizungumzii mtu ambaye hajamsoma vizuri Mtume Muhammad. Wale ambao wamesoma vizuri mafundisho ya Mtume Muhammad wote wanakubaliana huyu bwana ni amani katika hii dunia. Sasa wanawake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labda tuangalie nukta kwamba kwa mafundisho yetu ya Mtume Muhammad, Mtume anasema idha atakum. Tuangalie ni ndoa kidogo hapo, nukta ya ndoa. Asema idha atakum man, idha atakum man. Wazazi wanaambiwa wale wanaozesha mawali, pindi akikufikieni au akikujilieni yule ambaye tarudhaunahu, mmemridhia yeye, dinahu wa khuluqahu, dini yake na tabia yake, fazawijuhu, muozesheni. Umeona hapo eh? Huyu anaambiwa nani? Anayekuja kuposa. Huyu anayeposwa, huyu mposaji. Sasa huyu anaambiwa mposaji ambaye anamposa mwanamume. Mwanamke anayetakiwa kuolewa, Mtume kazungumza neno moja tu kubwa, fadhfar bidhati din, mchague mwanamke mwenye dini. Hapo mnaonaje haya mafundisho ya Mtume Muhammad? Mwanamume awe na sifa hizi, ichunguzwe dini yake na tabia yake. Mwanamke dini, tofauti yake nini hapa? Ina maana kwanza labda nifafanue dini na tabia tofauti yake nini? Atakaye kujilieni yule ambaye mmeridhia dini yake na tabia yake, muozesheni. Si kama hata hivyo wanawake siku hizi wanaolewa kwa vigezo hivyo. Vigezo vingi si kwamba amesoma mpaka level gani, ana master ya nini, anafundisha chuo kikuu gani, si ndivyo inavyokuwa vigezo mara nyingi. Hivyo mara nyingi vimefeli. Dini na tabia. Kwani dini ndio nini na tabia ndio nini? Dini ni kwamba mtu anaweza akawa, ngoja nikupeni mifano labda mtaelewa. Mwanamume huyu anakwenda kuhiji sana, anatoa sadaka sana, anaswali sana, anafunga sana, jambo la kheri lolote yuko mstari wa mbele. Hadithi hii kwamba inatuambia hayo hayatoshi, si ndivyo?
Ambia sasa mchunguze huyu mwanamume, si mzinifu, si mwizi, si kadha. Hizi ndo tabia. Umeeleweka hapo eh? Ndio maana Mtume asema atakapokujilieni yule ambaye mmeridhia vitu viwili, maana mmeshajiridhisha, mmefanya utafiti, mmejiridhisha. Kwa hiyo ina maana wakina baba hata wakina mama huku mwashauri wazee, manake ndo wanaopokea mara nyingi watu wanaokuja kuoa mabinti zenu. Mtume hapa hakusema mkizikubali dini, mkikubali dini na tabia. Kasema mkiridhia nini? Dini na tabia. Unajua kuna tofauti ya kukubali na kuridhia eh? Unaweza usikubali lakini usiridhie. Lakini ukiridhia ndio ushakubali. Si ndivyo? Kuridhia kuhitaji tafiti. Lazima umtafiti yule anataka kumuoa binti yako. Umtafiti kwenye dini na umtafiti kwenye tabia. Hizi mbili zikikamilika, huyu anafaa kuozeshwa. Lakini kwa mwanamke ikawa akionekana anafanya ibada na kadhalika na kadhalika, yatosha. Kwa nini? Ni kuonyesha kwamba mwanamume anatakiwa hii tabia imeongezwa huku ili mwanamume awe msimamizi mzuri wa mwanamke. Tukuna pamoja eh? Kwenye dini wote watakiwa kuwa na dini. Kuwa na dini maanake sio kuwa Muislamu tu. Uwe Muislamu ambaye unaishi kwa mujibu wa Mtume Muhammad. Umeamua maisha yako yafuate taratibu za Mtume Muhammad kama tulivyomuona hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu mwanamume kwa hiyo ndo qawam. Pia hapa kuna somo la kujifunza kwamba usipo, maanake hapa ni kama vile Mtume anakuambia huyu mwanamke mwenye dini akachaguliwa na mwanamume mwenye dini tu bila tabia nzuri, kuna uwezekano huyu mwanamke pia kupotea. Kuna pamoja? Mwanamume ili awe ni msimamizi mzuri awe na vitu viwili, dini na tabia. Twawapataje wanaume wa namna hii na twawapataje wanawake wa namna hii? Ni nyinyi wanawake ambao nazungumza na nyinyi katika darasa hii na hata wazee huku, muhakikishe kwamba watoto wanasoma dini vizuri. Wapelekeni watoto wenu kwenye vituo vya kusoma dini vizuri. Kumbe hapa ushapata kazi ya mwalimu wa madrasa, au hamjaipata? Moja ya kazi ya mwalimu wa madrasa ni kumwandaa mume bora na kumwandaa mke bora, si ndivyo? Lakini huyo mwalimu awe sahihi na yeye, sio kila mwalimu tu. Mwalimu naye awe mwalimu sahihi. Usipopata mwalimu sahihi ukamleta nyumbani kwako atakuharibia nyumba. Lazima awe ni mwalimu sahihi ambaye pia umemtafiti kwamba katoka kwenye chanzo sahihi. Tena kutoka kwenye chanzo sahihi pia haitoshi, umuongezee na yeye kwamba mwenendo wake wa kitabia anashikamana na mafundisho ya Mtume Muhammad. Huyo ndo aisomeshe dini. Sasa anasomesha taratibu za yule ambaye zikifuatwa zile taratibu dunia inapata mapenzi na inapata amani. Sijui kama tuelewana eh? Kwa hiyo katika muhadhara huu utakuta mwito mkubwa kwa wanawake ni kuhakikisha kwamba na waliohudhuria wote ni kuhakikisha kwamba dini inasomwa katika umri wowote ule. Kama binti yako hasomi dini, umeandaa bomu katika jamii. Kama kijana wako hasomi dini, umeandaa bomu katika jamii. Sasa Waislamu, kuna haja tutoke Kwenye zile propaganda za kwamba sasa kwani mtu akisoma dini anakuwa nani? Labda mimi niwaulize swali katika hilo. Kwani hapa mnaonisikiliza hakuna ambao wamesoma sekondari? Kuna ambao mmesoma mpaka vyuo vikuu, baadhi yao nawajua ambao wamesoma mpaka vyuo vikuu na wenye kazi nzuri nawajua hapa. Sasa mimi mtu wa dini, si mnanisikiliza? Kwa hiyo hilo swali la kwamba atakuwa nani, atakuwa kama mimi nasema hapa. Na nyinyi mnaonania mtakuja kumsikiliza, mtakuja kumsikiliza awaongoze katika ulimwengu atakiwa uende vipi. Tuungana pamoja. La pili, atakuwa kama Mtume Muhammad, atakubalika kwa wanaompenda na wasiompenda. Ukiwa mtu wa dini kisawasawa, utakubalika kama Mtume Muhammad. Lakini lazima tuweke hili neno kisawasawa. Kuwa mtu wa dini kisawasawa, utanufaika katika dunia, utanufaika katika akhera. Au swali pia la sasa huyu mtu kwani atakuwa nani? Kwani wanaozika watu waliokufa ni wakina nani? Si walimu wa dini? Wauliza atakuwa nani, na wewe pia utafiwa. Si atamzika ndugu yako atakayekufa? Eh? Eh? Au kuzikwa sio muhimu? Eh? Haya, kwani huyu akisoma dini peke yake atakuwa nani? Kwani wanaosoma dini si ndio wanaofuatwa kuombea watu dua? Eh? Japo sio lengo kubwa, lakini ndio watu wakiwa watu wa kimungu ndio wanaofuatwa kuombea watu dua, si ndivyo? Anafuatwa na mtu wa dini na asiyekuwa wa dini. Kwa hiyo atainufaisha. Kwa ujumla ni kwamba mtu ambaye ni mtu wa dini wa kikweli kweli ni manufaa makubwa katika jamii. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ndio maana ulimwengu wa kimagharibi umemwona mtume ni manufaa, na nyinyi mchukue kwamba mtume ni amani, mtume ni manufaa. Na ili mtume ni manufaa kwako, msome. Mimi nadhani tuishie hapo, lakini kabla ya kuishia hapo, tumeishia hapo, lakini hakuna kikao kisichokuwa na mengineyo au mengineyo. Single mother. Kuna kampeni duniani, kuna kampeni inaenda kasi inaitwa single mother. Kampeni ile ni kuhakikisha waliokuwepo kwenye ndoa wanatoka kwenye ndoa, na ambao hawajaolewa hawaolewi. Kwa kweli kama ile kampeni ndivyo ilivyo kama tunavyoisikia, ni fitina kubwa katika hii dunia. Wanawake katika kuhamasishwa mambo ya maendeleo, inafikia mahala pia wanahamasishwa kwamba kwa nini usijitegemee? Lazima upewe amri na mwanamume, ufanyeje, usimamiwe, ufanyeje. Kweli dunia ikiwa ndoa hizi hazipo, dunia itakalika, itakuwa salama? Ndugu na jamaa mtajuana vipi? Kutakuwa na udugu tena? Ndoa ndio inayotengeneza nasab. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba Waislamu msiingie katika mtego huo wa habari ya nini, ya single mother. Hapa nimezungumza kwa ufupi, lakini ina mambo mengi. Nilichokiona ni kwamba nimezungumza maneno mengi na maneno huwa yanachosha, kwa hiyo tuishie hapo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.